Nitetee, sauti ya wanyonge, nitetee, sauti ya wanyonge.
Majina yangu ni Dr. Flora Lauwo nikiwa jijini Mwanza, DDF Herbal Clinic, lakini pia Nifo Product. Niko mbele yako nikiwa nakuletea yale yaliyojiri kwenye meza zetu, bila kusahau afya yako. Afya yako ndio mtaji wako. Afya yako ndio uhai wako. Afya yako ndio kila kitu kwenye maisha yako. Zaidi nitaendelea kukuletea mwendelezo wa stori ya Hawa. Hawa ambaye bado anateseka kitandani. Mpaka tunavyoongea kwa sasa, Hawa ameshafanya upasuaji zaidi ya mara 23. Tuendelee kumwombea Hawa, lakini pia tuendelee kumchangia. Watu wamekuwa wakiniuliza maswali mengi sana juu ya Hawa. Kwa kifupi ni kwamba Hawa alianza kufanyiwa operation kwenye tumbo lake, lakini akawa kila anapotoka kufanyiwa operation tumbo linapasuka, nyuzi zinafunguka, mara nyoka anatoka tumboni, mara yani mauzauza ya ajabu. Anakwambia alipelekwa India kwenda kufanyiwa upasuaji. Aliporudi Tanzania, alipokanyaga tu ardhi ya Tanzania, tumbo lake liliachia. Amefanya maombi sehemu nyingi. Tulizungumza na mama yake akatuambia kwamba Hawa kuna kipindi walimpeleka kwa mtaalamu wao kule mkoani Tanga. Hawa alikaa kule zaidi ya mwaka na alikuwa mzima kabisa. Lakini masharti ya yule mganga ni kwamba Hawa asitoke nje ya lile eneo la mganga, yaani asivuke mpaka akaenda kwenye mpaka mwingine wa shamba lingine. Kwa hiyo ilitokea Hawa akiwa amelala, yawezekana aliweka mguu kwenye shamba lingine, hatujui. Kwa hiyo alipohama tu kwenye lile shamba la mganga, tumbo lake lilipasuka, na hapo walimkimbiza hospitali na baadaye alipata matibabu, lakini tumbo lake liliendelea kuwa wazi kabisa. Kuna kipindi niliangalia mimi kidonda cha Hawa, unaweza kuchukua hili kopo kalidumbukiza mle ndani. Kwa hiyo Hawa anapitia changamoto ambazo huwezi kuzikabili. Kuna wakati mwingine alikuwa anasema natamani Mungu anichukue, lakini kuna wakati aliomba akasema, naomba kama kuna mtu niliwahi kumkosea basi anisamehe. Huyu binti amepitia changamoto. Ni dada ambaye alikuwa ni msanii mzuri akiwa anatumia jina la Karena, lakini kwa sasa yuko kitandani, hawezi kwa chochote. Ninakuomba wewe unayenitizama, mtumie Hawa chochote aweze kusafisha kidonda anachopambana nacho. Nitakwenda kukuletea Hawa uweze kumuona, lakini kumbuka kwamba ninang'ara mbele ya kamera yako, ninang'ara mbele ya TV yako, ninang'ara mbele ya simu yako, kompyuta yako, kwa nguvu kubwa kutoka kule Jambo Food Products.
Rafiki, Jambo Food Products imekuwekea bidhaa za Jambo kwenye duka la karibu yako. Anza siku yako na mikate safi, maandazi na keki tamu kutoka Jambo Bakery, vitafunwa vyenye ladha nzuri vinavyokupa nguvu ya uhakika kwa ajili yako. Unapohitaji kinywaji cha kukuburudisha, chagua soda za Jambo kukuongezea nguvu ya kukamilisha mitikasi na ndoto zako. Unapohitaji juice, wewe kamata juice za Jambo, zinakupa utamu, furaha na maisha kila siku. Mdomo wako umepata rafiki mwenye kuchangamsha kinywa kila wakati. Ni biskuti za Jambo na pipi za Jambo Sweets. Ni rafiki wa kipekee wa kinywa chako kila sekunde. Jiongezee maisha kwa kunywa maji ya Jambo yenye maisha kwenye kila tone unalolitia kinywani mwako. Ufurahishe mdomo na nafsi yako kwa kula ice cream za Jambo. Bidhaa za Jambo Food Products ni bidhaa zinazokupa uzuri wa maisha wakati wote, iwe baridi au joto. Zinapatikana kwenye duka lililo karibu yako. Jipendelee kwa kudaka ya kwako. Bidhaa za Jambo, bidhaa Jamukaya.
Niko na Hawa, tutajaribu kuongea naye japokuwa hawezi kuzungumza kwa nguvu, lakini atazungumza kiasi ambacho anaweza, alafu tutazungumza na jamaa au ndugu yake yeyote ambaye atakuwa yuko hapa nyumbani. Hawa, pole.
Asante,
Pole tena. Na hivi na hili swali nishai kukuuliza eh?
asante sana.
Hizi pole hizi ukichukua za kwenye simu, ukachukua za madaktari, ukachukua za manesi, ukachukua za kina Flora tulioko huko mtaani, tukaziunga kila kimoja kikawa na kaivi, zinaweza zikafika wapi? Yaani kuwe na urefu wa hivi, pole moja hiyo, pole nyingine, pole nyingine, pole nyingine, ukiunga zinaweza zikafika wapi? Mbali sana.
Kwanza nifurahi kukuona. Namshukuru Mwenyezi Mungu sana kunijalia nafasi hii, pumzi hii, wakati huu kuweza kukuona tena. Sijakuona muda mrefu.
Nilikuja hospitali, ulikuwa ICU umelala tu ile, nikakutizama, nikaondoka. Nikarudi nikaja nikakutizama, nikaondoka. Nikasema kama Mungu yupo, nikwambia kuna neno moja gumu sana nilisema moyoni. Nikamwambia Mungu, kama unataka kumchukua Hawa, mchukue, kuliko mateso ambayo anaendelea kuyapata, kwa sababu nilikuangalia ulikuwa na mipira mdomoni, ulikuwa na mipira puani, ulikuwa na shingoni, ulikuwa na mipira ya mikojo, yaani kila mahali ulikuwa wewe, sio Hawa ambaye nimekaa na wewe hapa leo. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu tena nimeweza kufika hapa leo, unapumua, unaongea. Kuna kitu kikubwa sana Mungu anataka ufanye, yawezekana. Mimi nadhani hivyo. Kwa sababu umepita sehemu moja ambayo ni ngumu. Operation 24 sio kitu kidogo. Alafu hapo unanihadithia, unaniambia ninatakiwa kufanyia operation kubwa kuliko ambazo nilishawahi kufanyia. Ipi kubwa zaidi? Kwa sababu operation umeshafanyia India, umefanyia Dar es Salaam hospitali sijui ngapi, umekuja Mwanza wamekuchinja chinja, na bado naambiwa unatakiwa uchinjwe zaidi ya ambavyo umeshawahi kuchinjwa. Akiingia akilini kwa haraka haraka Hawa. Operation yako ya 23 na 24 zilikuwaje?
Ni 22 na 23.
Ndo zilikuwa ngumu.
Zilikuwa ngumu. Operesheni zote ni ngumu Dafroza, kwa sababu waga nikiingia na huwa najikabidhi kwa Mungu kwa kweli, na wale wote ambao wanakuwa wamejitolea kuenda kusimama kwenye operation yangu, na waga naomba Mungu sana asimame kati yao wanavyofungua, Mungu yani awaongoze. Kwa hiyo waga nawaza nikitoka theater nadhalilika kwa maumivu. Siwezi kuelezea maumivu ambayo nakuwaga nayo baada ya operation. Siwezi. Siwezi. Na operation ya 22 na 23. 22 ilikuwa ngumu kwa sababu baada ya kujua nina 1%,
1%?
yani ilikuwa ni 100%, zile zote ni risk, ni hatari, yani kwamba yani madaktari wananihurumia nateseka, lakini wananihurumia, tunaogopa
Ilikuwaje? Ilikuwaje ukajua una 1% ya kusurvive?
kwa sababu wenyewe walikuwa wameshanikuta kwenye maumivu mara nyingi. Tunakaa tunaongea, labda yani wananifariji, lakini nilikuwa naona ile kunifariji wananipa moyo. Nini hatima yangu? Sawa, Mwenyezi Mungu amenileta kwenu, tunafanya nini? Mnanisaidiaje? Lakini baada ya vipimo vyote kuambiwa na 1%,
Daktari alikwambia umebakiza 1% ya kuishi au 1% ya kama ukifanyia operation labda hiyo 1% ndio ya kusurvive, zile 99 ndio za kufa.
ilikuwa ngumu sana kwa daktari kuniambia, kwa sababu aliona ni mdogo, alafu amejitolea, alitaka kusimama na tatizo langu mpaka mwisho. Ila majibu ya vipimo na kuona tunaanza Kufanya huduma za kwanza ila hazileti majibu mazuri. Daktari akaendelea na vipimo na akawa kila siku anakuja kuangalia tumbo. Siku ile alikuta tumbo limejaa, akaliangalia yeye kwa taaluma yake anajua, akafanya vipimo, akasema tumbo huko ndani kumejifunga tena. Kwa hiyo anasema umefanya operation nyingi sana, mimi naona tukupe rufaa ukaonane na madaktari bingwa zaidi.
Wapi?
Popote Dar es Salaam. Mimi nikamwambia Mungu amenileta hapa, Mungu ana sababu. Mungu amewapa nyie taaluma, mmesoma miaka mingi kwa sababu ya kutusaidia sisi tunaohitaji msaada. Kwa hiyo mimi naomba nyie mnisaidie. Ombeni Mungu atakavyoongoza mfanye hivyo. Akasema waliondoka, tutakuja kesho. Wakaja kesho. Lakini kesho yake wakahitaji kuonana na ndugu, nikawaita. Wakawaelezea kama tutaingia kufanya operation, ugumu wake ni huu, na asilimia kwenye tulizokuwa nazo za kutegemea ni hii, zile zote ambazo ni za hatari ni 99.
Kwa hiyo 1% tu ndio wanaitegemea.
Wanaitegemea wao na mimi. Nikamwambia ni ndogo, lakini kwa Mwenyezi Mungu ni kubwa. Basi mimi nimejikabidhi kwa Mungu. Twendeni tu mkanisaidie, nimeshachoka, naumia. Hawakuamini, wakaondoka. Wakaja tena kesho, wanauliza ni kwamba labda nimebadilisha mawazo.
Sasa ubadilishe mawazo ndio umekubali kupewa referral maybe ya kwenda Dar es Salaam au?
Lakini niliwajibu vile vile. Hawakuamini. Kaambia Mungu yupo. Twendeni.
Hiyo ilikuwa ni operation ya ngapi?
Hiyo ilikuwa ni 22.
22.
Nilikuwa nikimwambia daktari, nikimtajia hizo operation za 20 na kwanza anacheka. Yaani anacheka kwa kusikitika, ni kwamba
kitu ambacho hakiwezekani kabisa.
Na uko hapo unaongea, mwambie ni Mungu. Mungu yeye ana sababu. Si yeye ndio Mungu anajua the fraud. Mimi sijui. Sijui inawezekanaje. Sijui. Lakini na bado naendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu. Na washukuru familia yangu, mama yangu mzazi. My mother.
Mama yuko wapi?
Mama yuko Dar.
Bado anaumwa?
Bado anaumwa. Lakini naomba Mungu azidi kumpa subira na ujasiri. Kama hivi anaumia kama mzazi, lakini aendelee kuwa jasiri ajili yangu.
Ukiongea na mama anasemaje?
Nikiongea na mama anafurahi, tunaongea, anacheka, anafurahi, analia, tunalia.
Kuhusu operation yako uliyoenda ambayo ilikuwa ni ya hatari sana ya 23. Mama ulimwambia?
Sikumwambia. Sikumwambia, lakini ndugu zangu walimwambia. Niliambiwa alilia sana. Alilia sana kuona nimeingia kwenye operation hayupo. Mara nyingi ameshanishuhudia nikiwa natoka hali ninayokuwa nayo. Navyoanza kulia maumivu ameshaniona. Kwa hiyo aliumia sana. Aliumia, hakulala. Siku aliposikia sauti yangu hakuamini, aliongea na mimi huku analia. Mimi nikamwambia mama, mimi ni mzima, bado nipo. Mwenyezi Mungu ananipitisha pagumu ila yataisha. Na
ulikaa wakati umekwenda kufanyiwa Upasuaji wako wa 23 ambao ulikuwa ni hatari kuliko upasuaji nyingi ambazo umefanyiwa. Ulikaa theater muda gani?
Sikumbuki, masaa zaidi ya 10.
10. Ukiwa na madaktari wangapi?
Niliambiwa. Ni wengi.
Wengi.
Ni wengi.
Nitetee, sauti ya wanyonge. Nitetee, sauti ya wanyonge.
Rafiki, Jambo Food Products imekuwekea bidhaa za Jambo kwenye duka la karibu yako. Anza siku yako na mikate safi, maandazi na keki tamu kutoka Jambo Bakery, vitafunwa vyenye ladha nzuri vinavyokupa nguvu ya uhakika kwa ajili yako. Unapohitaji kinywaji cha kukuburudisha, chagua soda za Jambo kukuongezea nguvu ya kukamilisha mitikasi na ndoto zako. Unapohitaji juice, wewe kamata juice za Jambo, zinakupa utamu, furaha na maisha kila siku. Mdomo wako umepata rafiki mwenye kuchangamsha kinywa kila wakati. Ni biskuti za Jambo na pipi za Jambo Sweets. Ni rafiki wa kipekee wa kinywa chako kila sekunde. Jiongezee maisha kwa kunywa maji ya Jambo yenye maisha kwenye kila tone unalolitia kinywani mwako. Ufurahishe mdomo na nafsi yako kwa kula ice cream za Jambo. Bidhaa za Jambo Food Products ni bidhaa zinazokupa uzuri wa maisha wakati wote, iwe baridi au joto. Zinapatikana kwenye duka lililo karibu yako. Jipendelee kwa kudaka ya kwako. Bidhaa za Jambo, bidhaa Jamukaya.